Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imesema itawachukulia hatua kali maafisa elimu wilaya na wakurugenzi wa halmashauri watakaoshindwa kutumia fedha za mradi wa kuboresha elimu na kusababisha fedha hizo kurudishwa kwa wafadhili bila sababu za msingi. Onyo hilo limetolewa na mkurugenzi msaidizi ofisi ya Rais TAMISEMI Abdul Maulid mara baada ya kufungua mafunzo kwa ajili ya kuwawezesha watendaji namna ya kukabiliana na changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji wa mradi huo wa kuboresha elimu. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Shaban Kwaka kutoka Dodoma.
Kwa sababu kila mmoja ana wajibu wake wa kusimamia.
Onyo la serikali limekuja katika ufunguzi wa mafunzo kwa wakurugenzi wa halmashauri na maafisa ya elimu wilaya baada ya viongozi hao kushindwa kutumia zaidi ya shilingi bilioni 18 zilizotolewa kwa ajili ya kuboresha elimu na kusababisha fedha hizo kurudishwa kwa wafadhili. Abdul Maulidi ni mkurugenzi msaidizi ofisi ya Rais TAMISEMI.
Bilioni 18 zimerudi kwa wafadhili kwa sababu ya kigezo cha uwiano wa mwanafunzi kwa mwalimu katika shule zetu. Walimu wengi wamerundikana katika sehemu moja na sehemu nyingine hakuna walimu. Kwa hiyo kigezo kile tumeshindwa kukipata kwa sababu wakurugenzi wa halmashauri wameshindwa kuwahamisha walimu, pamoja na hii inatoa fedha kwa ajili ya kazi hiyo, lakini fedha zile hazikutumika kama inavyotakiwa na hatimaye wakashindwa kuwasambaza walimu katika maeneo ili kupata zile fedha. Kwa hiyo katika bilioni 18 tumepata shilingi bilioni 3 kama 0.7.
Baadhi ya wakurugenzi waliofanya vibaya wamekiri udhaifu huo huku wakitoa sababu lukuki, wakati waliofanya vizuri wakiweka wazi mbinu walizotumia na kufanikiwa kutekeleza mradi huo.
Na changamoto kubwa ni kama ya walimu, kwamba maeneo ya vijijini kama ya walimu ni ndogo, kwa kweli ni changamoto. Kuna maeneo ambayo hakuna nyumba ya kupanga, kwa hiyo huwezi ukampeleka mwalimu anakuwa anatokea mbali kufika kwenye ile shule husika.
Kikubwa zaidi kilichotufanya tuwe wa kwanza sisi kitaifa ni ushirikiano kati ya kuanzia madiwani, ukija kwa watendaji wa vijiji na kata, na ile CMT yote, ile management team yote ya wilaya na walimu wote walitusaidia sana, ndio maana tukawa wa kwanza.
Pamoja na kuwepo kwa changamoto hizo, lakini serikali inasema sasa basi.
Mkurugenzi ndio mtekelezaji mkuu kwenye halmashauri, afisa elimu ndio mtaalamu. Kwa hiyo wote wawili wameshiriki kutopatikana kwa fedha hizi, kwa sababu kila mmoja ana wajibu wake wa kusimamia. Mkurugenzi, afisa elimu ana wajibu wake wa kuhamisha walimu. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa hawa wote, sisi hatutakubali fedha zinapokosekana na zinarudi kwa wafadhili kwa sababu walimu na wapo, hilo halitakubalika. Lazima tumewaelekeza watendaji wakalitekeleze. Sasa hivi hela za P4R zimekwenda kwao kwa ajili ya uhamisho wa walimu, wakahamishe walimu kuweka msawazo. Ambaye atashindwa kufanya, basi kuna taratibu za kiutumishi ambazo zipo.
Mafunzo hayo yanafanyika kwa muda wa siku 2. Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, makao makuu Dodoma.